Lakini nikataka leo nipitie yale madai ya baadhi ya wafanyakazi wanaodai serikalini. Madai yale tunayapitia yote na ambayo tumejipanga kuyalipa. Lakini nataka niwaulize tu Watanzania na Wanabukoba. Nilipitia majina matatu ambayo nitayataja hapa. Katika majina 110 ya watumishi wanaodai bilioni 15.2. Mtumishi mmojawapo anayeitwa Jackson Kaswahili Robert, yeye anasema anadai bilioni 7.626. Anadai bilioni 7.626 kama sehemu ya mishahara yake, ameenda likizo na kadhalika. Mnaweza mkajiuliza tu, huyo mtumishi Jackson Kaswahili ambaye ni Mswahili kweli na anatoka wilaya ya Ukerewe anadai bilioni 7.626. Na madai haya aliyapeleka utumishi, ofisi ya Rais utumishi, na utumishi wakayapeleka Wizara ya Fedha kwamba ni madai halali. Niliposhutuka nikawaambia Wizara ya Fedha wayakague, wamekuta mtumishi huyu Jackson Kaswahili Robert hadai chochote. Kuna mtumishi mwingine Mwachano Ramadhani Msingwa, yeye anatoka Bagamoyo, yeye anasema anadai bilioni 1.754 na utumishi wakapeleka Wizara ya Fedha kwamba huyu akalipwe. Tulipofanya verification na ukaguzi, tumekuta huyu ndugu Mwachano Ramadhani Msingwa anadai milioni 2 tu. Mnaweza mkajua ni kwa namna gani katika nchi hii ilikuwa inadhulumiwa kwa kiasi kikubwa kwa baadhi ya watu katika nafasi zao. Sasa mtumishi anafanya kazi bilioni 7.6 anadai na amesaini. Lakini kuna mwingine wa Mafia, yeye anasema amepewa katika muda wake alikuwa na akti kwenye hiyo kazi, anaitwa amekaimu kwa nafasi hiyo, kwa hiyo lazima kuna pesa zinazolipwa kwa kukaimu. Anaitwa Gideon Zakayo, yeye anadai milioni 104. Kwanza hawa watatu niliowataja pamoja na wale wa ofisi ya Rais utumishi waliopitisha maombi haya, vyombo vya dola vianze kuwashughulikia na kuwachunguza kikamilifu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bukoba, ukiamua kulibeba dude kama Waswahili wa sasa wanavyoamua, lazima watu wengine utawagusa. Lakini ni vizuri niwaguse watu wengine wachache ili watu wengi wa Tanzania maskini waweze kufaidika na jasho la Watanzania. Na watakaoumia ni pamoja na Jackson Kaswahili ili Uswahili umtoke, pamoja na wale waliopitisha malipo haya ya ajabu. Nimeona niyataje hapa ili Kaswahili alipo kule Ukerewe ajue inawezekana alijaza yeye au kuna watu walimjazia. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa uchungu, kwa sababu ninafahamu maisha ya Watanzania wanayoishi. Ninafahamu maisha ya watu wa kawaida wanavyoishi. Mateso ni yao.